Nafikiri ni wakati mwafaka sasa kwa serikali kufanya tathmini maalum kwa ajili ya huu mfumo mpya wa uagizaji mafuta, kwa sababu haiwezekani mafuta yawe yanakuwepo wiki mbili, wiki mbili zingine lazima tuanze kutafutana, alafu bei ikitangazwa tu mafuta yanaanza kuwepo. Sasa kama huu mfumo unatupelekea kwenye changamoto nyingi zaidi kuliko ule wa kwanza, basi tuangalie namna ya kuboresha ule uliokuwepo zamani. Lakini kama pia huu uliopo kuna mianya pengine tumeiachia, basi nafikiri ikifanywa hiyo tathmini itatuelekeza hiyo mianya iko wapi ili tuizibe, tusifike mahali ambapo tunaanza kuona foleni alafu foleni ghafla zinaondoka bei mpya zikishatangazwa.
Tueleze, Spika anataka tathmini ya mfumo wa uagizaji mafuta. Tueleweshe, awali ilikuwa inafanyaje kazi, mfumo ulikuwa unafanyaje kazi ukilinganisha na huu wa sasa ambao mnautumia?
Sijui kama nimekuelewa vizuri kwa sababu sauti haipata vizuri, lakini nilimsikiliza Spika alivyoongea kwamba tathmini kwenye mfumo wa sasa wa namna ya kuagiza mafuta kama una kasoro na kama kuna uwezekano turudi kuboresha ule wa zamani ili tuweze kurudia tena na kuendelea nao. Ya kimsingi mfumo tulionao sasa hivi ambao ulianza mwaka 2012 ni mfumo wa uingizaji wa mafuta kwa pamoja. Huu ni mfumo mzuri na umefanya kazi nzuri nchi nyingi, na kwa sasa hamna mfumo mbadala. Huu ndio mfumo pekee mzuri ambao unamhakikishia kwamba mlaji wa mwisho anapata mafuta kwa bei nafuu na nchi kama nchi inakuwa na mafuta ya kutosha, pamoja na kuhakikisha kwamba ni mafuta ambayo yana ubora. Ni kweli kwamba kwa mfano sasa hivi kuna changamoto, lakini changamoto hizi hazina maana kwamba mfumo umefeli. Changamoto hizi zimetokana na changamoto ambazo mfumo wote lazima ungeshindwa, kwa sababu sasa hivi tunakabiliwa na changamoto kubwa nyingi za kwanza, ukosefu wa dola; pili, kupanda kwa bei katika soko la dunia; tatu, kushuka kwa thamani ya shilingi. Hayo yote ndio yanayoathiri upatikanaji wa mafuta nchini na hakuna mfumo ambao ungeweza kustahimili. Kwa hiyo issue hapa, swala hapa wala sio udhaifu wa mfumo uliopo. Mfumo uko vizuri, lakini matatizo tunayokabiliana sasa hivi ndiyo yaliyofanya tukumbane na changamoto ambazo zinatokea sasa hivi sokoni.
Raphael, kama una hofu ya tathmini hiyo, utatuzi wa tatizo hili mnashauri nini kifanyike sasa?
Kwanza kabisa nimemsikia leo Waziri Mkuu akimwelekeza naibu waziri mkuu kukutana na wadau kujadili namna ambayo itahakikisha kwamba kuna upatikanaji wa mafuta nchini. Nadhani hiyo ni hatua nzuri na ndio kilio ambacho sisi tumekuwa tukilia muda mrefu kwamba changamoto ambazo zinaikabili sekta sasa hivi inahitaji wadau wote kwa pamoja kukaa chini na kushirikiana kuangalia namna gani tunaweza kutatua, kwa sababu mambo mengi ambayo yanaathiri sekta hii ni mambo mtambuka. Kwa mfano hilo swala la upatikanaji wa dola ni swala ambalo liko nje ya Wizara ya Nishati, ni swala linalohusisha Benki Kuu, lakini pia masuala ya kikodi ambazo hizi kodi ambazo zinatumika katika hii sekta ni swala ambalo liko chini ya Wizara ya Fedha. Lakini kuna masuala ya upangaji bei ambayo iko chini ya ULA. Kwa hiyo ili kuweza kutatua hii changamoto ni lazima wadau mbalimbali wa serikali na sisi wa sekta binafsi tukae pamoja, na tunashukuru kwamba sasa tumepata waziri ambaye ana mamlaka makubwa ambaye anaweza kaamrisha hizi taasisi nyingine za serikali zikaweza kukaa nasi na tukajadili changamoto, kwa sababu Wizara ya Nishati kwa mfano imehangaika sana kuomba vikao na Benki Kuu na Wizara ya Fedha pamoja na mabenki ya kibiashara. Nakumbuka mara ya mwisho tulivyokaa na waziri wa nishati wa zamani makubaliano ilikuwa ni kwamba tutafute kikao hicho cha wadau ili kuweza kujadiliana masuala yanayoathiri sekta, pamoja na mambo mengine ilikuwa ni swala la upatikanaji wa dola. Lakini unajua Wizara ya Nishati ilipata changamoto kwa sababu huwezi kumudu wizara nyingine, lakini sasa hivi waziri ambaye Ambaye amekuja pia ni naibu waziri mkuu. Kwa hiyo tunaamini huyu ana nguvu zaidi na ataweza kuhamasisha idara nyingine za serikali pamoja nao ili kuweza kujadiliana namna gani tunatoka katika huu mkwamo.
Sawa sawa. Shukrani sana Raphael. Shukrani kwa kuungana nasi.
Azam TV, burudani kwa wote.